Kuwepo tusema bila kiongozi watu wanakosa mwelekeo. Kwa hiyo kanisa tunahitaji kuwa na viongozi, sisi tunapaswa kuwa viongozi. Sema bila kiongozi watu wanakosa mwelekeo. La kwanza. La pili tunasema bila kiongozi watu wanafarakana. Kwa hiyo viongozi wanahitajika ili makundi yetu yasifarakane. Jambo la tatu tukasema bila kiongozi, tunasema kiongozi anapokuwepo mahali anasababisha mafanikio. Anasababisha mafanikio yatokee kwa sababu kuna kiongozi. Kwamba kila mahali penye kiongozi matarajio ni lazima mafanikio yatokee. Lakini jambo la nne tukasema bila kiongozi, tunasema kiongozi anapokuwepo mahali anawaongoza watu kufikia malengo waliojiwekea. Iwe ni kwenye section, tuna mpango mkakati mwaka huu wa miaka 13, miaka hii mpango mkakati wetu wa miaka 13 ya moto wa uamsho, ili moto wake viongozi tunapaswa tusimamie na kuwafikisha watu kwenye moto wa uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuelekeza kwenye maombi, kwa maana kuelekeza kwenye mafundisho na mambo kadha wa kadha ambayo tunaamini na tunaona kwamba haya ndio ya kutupeleka kwenye kuwasha moto wa kiroho, na moto unatakana uwake sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana tunapopata neema ya kukutana kama sisi na sisi wenyewe, basi tunapaswa tuwe sehemu ya kuwasha moto huo, sababu ndio matarajio ya sisi kama viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikasema sifa tatu muhimu za kiongozi, nilikupa mambo matatu muhimu ya kiongozi. Nikasema kiongozi mzuri ni lazima awe karibu na Mungu, ni lazima awe karibu na Mungu ili aweze kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tumemaliza kufundishwa hapa mamlaka na mahubiri kadha wa kadha ambayo tunaendelea kufundishwa. Ni kwamba mambo haya ili yaweze kufanikiwa ni lazima sisi kama viongozi, kila mtu kwa wakati wake aweze kuwa karibu na Mungu. Na unapokuwa karibu na Mungu lazima utayafanya mapenzi ya Mungu. Kwa wakati mwingi unapokuta mara nyingi watu hawafanyi mapenzi ya Mungu ni kwa sababu huyo mtu alishaachana na Mungu njiani siku nyingi. Na hii huwa ndio nasema sisi kama Wapentekoste inasema kati ya shida ambayo nafikiri tutakuwa nayo, au kwa mtazamo wangu mimi binafsi nilionao, tunapojichunguza sana sisi, ninaona kama Wapentekoste wengi tusipokuwa makini, jehanamu inaweza ikatuhusu sana, kwa sababu kuna kaunafiki kakubwa katika Upentekoste, kwa maana ya kwamba unaweza ukawa unahubiri lakini wewe ni muovu. Unaweza ukawa unatoa maelekezo lakini yale maelekezo unayotoa sio unayoyaishi. Tuko pamoja? Ile tabia za kuwa, yani kuna namna unataka watu wako wawe, lakini wewe hauko hivi. Sikufanikiwa kusikia hiyo kauli, ila niliwahi kuisikia kwa wenzetu, sio kwetu, kwa wenzetu, kwamba wakiwa wanafundisha wanawaambia usifuate, fuata anayofundisha, usifuate matendo yangu. Mimi hiyo kauli sijawahi kuisikia, lakini kuna watu wanasema kwa wenzetu sasa kwamba wanapofundisha watu wao wanawaambia fuata ninayofundisha, lakini matendo yangu achana. Sisi inabidi unachofundishwa ndicho unachopaswa kukiona kwenye maisha yako. Si kweli? Ni sawa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunasema kiongozi lazima awe karibu na Mungu, na ili tuone miujiza, ili viwete watembee na mambo mengine yatokee kwenye maisha yetu, ni lazima tumtafute Mungu. Ni lazima umtafute Mungu. Ni lazima uwe karibu na Mungu. Na ili uweze kuwa karibu na Mungu ni lazima uwe mtakatifu. Hakuna zaidi ya hapo. Kwa sababu Mungu huwezi kumsogelea kama niamue kumsogelea Mwangalizi Peter pale ni rahisi, au Mwangalizi Rose unakusogelea tu. Lakini Mungu unamsogelea au unakuwa karibu na Mungu kwa jinsi ya maisha yako ya utakatifu unayoishi. Amina. Na kwa hiyo kiongozi lazima tuwe karibu sana na Mungu ili tuyatende mapenzi ya Mungu. Lakini kiongozi lazima uwe kielelezo. Mambo nilikuwa nazungumza jana, narudia kwa sababu kuna wengine ambao leo wamekuja jana hawakuwepo. Kiongozi lazima uwe kielelezo. Na tulisoma ile Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, Paulo alipokuwa anamwandikia Timotheo. Na jambo la tatu tukasema kiongozi lazima uwe ukubali kwa mtumishi na Sio mtawala. Tulisoma Marko sura ya 10 mstari wa 42 mpaka ule wa 45. Na tulizungumza sifa nyingi za viongozi, sifa kadha wa kadha, na niliishia kwamba kiongozi tusitafute heshima, tumtafute kumtumikia Mungu. Kiongozi tusihangaike kutafuta majina, tuhangaike kumtafuta Mungu na kumtumikia Mungu. Tukasema kutamani kazi njema. Tulisoma kitabu hapa, nimeruka mambo kadhaa, lakini nimerukia pale nilipoishia jana. Tukasema tutamani kazi njema. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza pale inasema atamanie kazi ya askofu atamani kazi njema. Lakini pia Yeremia sura ya 45 mstari wa 5 ambapo Biblia inatuelekeza tusitafute mambo makubwa, tusitafute mambo makuu. Na tukasema kiongozi wa kiroho hapaswi kutafuta ukubwa. Maana yake kiongozi wa kiroho hapaswi kumtafuta Mungu zaidi, hapaswi kutafuta ukubwa. Na tumefundishwa vizuri juu ya mamlaka. Mwalimu wetu aligusia sana namna ya kuiheshimu mamlaka na kutembea na hiyo mamlaka. Na hatukufundishi kwa sababu tupo kwenye nafasi wakati huu kutaka kushauri kuheshimu mamlaka. Hii ni utaratibu wa kibibilia. Tuko pamoja. Ukijijengea tabia hiyo kuanzia nyumbani kwako, kwenye eneo lako, kwenye kanisa lako, utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii tunazungumza mamlaka ya kiroho na mamlaka ya kimwili pia, kwa sababu tuko hapa pia lazima tugusiane hapa, kwa sababu kuna wachungaji wengi pia unaweza kukuta kwenye jamii wanayoishi pia hawaiheshimu ile mamlaka ya serikali inayowazunguka. Hilo ni tatizo. Sawa? Hilo ni tatizo, na ndio maana unaweza ukahudhuria au zinaweza yanapotokea changamoto kwa mfano ya misiba, na ukaenda, tukishawahi kwenda kwenye msiba fulani wa mtumishi wa Bwana mmoja, na nafikiri ishatokea karibu mara mbili mara tatu kati ya nyingi na ambazo unakuwa unazisikia, lakini ambazo ushashuhudia unakuta unasema hayupo kwenye nzengo, maana yake hajihusishi na ile jamii. Sisi sidhani sisi kama kwa utumishi wetu kwamba sisi ni kisiwa, kwa sababu wakati mwingine wale watu ndio tunataka waokolewe na waokoke. Kwa hiyo wakati mwingine lazima tuheshimu mamlaka inayotuzunguka, mradi tu haivunji kanuni na haikuondolei utakatifu wako. Tuko pamoja? Lazima tuziheshimu mamlaka za kanisa, lakini lazima tuheshimu mamlaka za tunazotuzunguka. Kama wazee wa kanisa mlioko hapa, lazima uheshimu mamlaka iliyoko juu yako ambayo ni mchungaji wako. Tuko pamoja, sio? Kwa maana kwamba kuna dhehebu fulani liko hapo mjini, liko hapo Mwanza sana, ambao unakuta wazee wanakuwa na nguvu kuliko wachungaji. Kwetu sisi tunasema wewe mzee wa kanisa ulioko hapa lazima uheshimu mamlaka iliyoko juu yako, mchungaji aliyoko juu yako. Haijalishi unamzidi umri, haijalishi unamzidi elimu, haijalishi unamzidi pesa, vyovyote vile unavyokuwa unamzidi na unavyojijua wewe, lakini yule ndio profesa wako wa mambo ya rohoni ambaye yuko mbele yako.
Amen.
Kwa lazima umheshimu kwa namna yoyote, na usikilize anachokuelekeza na anachotaka kifanyike kwa ajili ya wakati huo, kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo ukishapewa nafasi yoyote, usijitahidi kutafuta ukubwa. Mwalimu wa somo la mamlaka alikufundisha vizuri sana. Mwalimu wa somo la mamlaka alikufundisha vizuri sana kuhusu kuiheshimu mamlaka. Kwa hiyo tunasema kiongozi wa kiroho hapaswi kutafuta makubwa. Jambo la pili, kiongozi wa kiroho anapaswa awe mnyenyekevu, kwa Filipi sura ya 2 mstari wa 4. Lakini kiongozi wa kiroho anapaswa awe na nia ya kumtumikia Mungu. Tutaenda kusoma tena ile Marko 10:42 45. Na jambo la nne kwamba nia ya kiongozi wa kiroho isiwe ni kupata jina kubwa, bali iwe ni kuchapa kazi uliyoitiwa. Kazi tuliyoitiwa ni ya kumtumikia Mungu na wala si kutafuta majina na ukubwa Katika dunia hii tunayoishi. Kwa hiyo sasa, sifa nyingine za kiongozi, sisi kama wachungaji na kadhalika, ni kati ya kuna sifa tatu muhimu pia zako kama kiongozi au zinapaswa ziwe kwenye maisha yetu. Na sisi pia kama wachungaji, ili tuwapate viongozi hao wazuri makanisani kwetu, wakati mwingi kuna wakati tunaweza tukawa tunapendekeza na kuchagua viongozi kwa namna ambavyo wanaonekana kwa sura, lakini si kiroho. Na bahati mbaya unakuta mbele ya safari tunakosea. Kwa hiyo ili wewe kama kiongozi uweze kupata pia viongozi walio bora wa kukusaidia kwenye utumishi ulionao, kuna mambo matatu lazima uyafanye. Kuna mambo matatu lazima uyafanye. Jambo la kwanza, kabla hujapata viongozi wazuri ambao unaona unajisifia, tunasema kiongozi yeyote anapatikana kwa maombi. Kwa hiyo maombi ni lazima ili kupata watu watakaokusaidia kwenye huduma yako. Kwa sababu kama utakuwa kiongozi bora na unataka kuwa na viongozi wanaokusaidia bora, kabla hujawapata ni lazima ufanye na uwe na maombi ya kuwapata hao watu, yaani watafute kwa maombi. Vinginevyo utamchagua au kumteua mtu kwa sababu ya elimu ambayo sio vibaya, kwa sababu ya pesa, wakati mwingine si vibaya, wakati mwingine ni vibaya, au kwa sura yake au kwa urafiki mlionao, na baadaye wanaweza wakakugeuka safarini. Lakini tamani kama unapokuwa kiongozi bora, tamani kuwapata viongozi bora wenzako, lakini ili wapate viongozi bora lazima wapate kwa msaada wa maombi. Na ukisoma Zaburi ya 75 mstari wa 6 hadi wa 7 itakupa maelekezo mazuri namna ya kuwapata viongozi wazuri. Lakini jambo la pili, kwa nini tunaomba? Kwa sababu tunaamini kwamba Mungu ndiye anayetafuta viongozi, anayetupa viongozi. Kwa hiyo kuomba kwako kutakusaidia kuisikiliza vizuri sauti ya Mungu. Ni nani na nani ambaye amewaleta mbele yako wanaoweza kukusaidia kufanya kazi pamoja na wewe, na kazi ya Mungu ikaenda, au yale maono Mungu aliyokupa yakaanza kutembea kama Mungu alivyokupa. Kwa sababu usipopata viongozi wazuri, hakuna mtu ambaye utateseka mwenyewe. Na ukisoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 13 sura ya 14, ambapo inasema Mungu anatafuta mtu. Mungu ndiye atafutaye kiongozi. Ukasome vizuri kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 14. Tafadhali katibu wangu unaweza kutusomea hapo, tusome hilo andiko. Kitabu cha Samueli wa kwanza 13:14.
Soma kitabu cha Samueli wa kwanza 13:14 inasema kwamba lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno la Bwana alilokuamuru.
Amina. Bwana anatafuta mtu. Kwa kabla tujapata kiongozi ni lazima tumtafute Mungu ili Mungu atusaidie. Na hata kama ni hizi chaguzi zetu, tunapokwenda kwenye chaguzi tumuombe sana Mungu badala ya kuwa kwenye kampeni. Amina. Kwamba Mungu ndiye anafahamu mtu, Mungu ndiye anayechagua mtu. Unajua tunaweza tukamshukuru Mungu kwamba baadhi ya majimbo likiwepo la kwetu yana utulivu wa kutosha, lakini kuna maeneo ni vita nyakati za chaguzi. Lakini hata makanisani kuna wakati nafikiri kama mchungaji unaweza kuwa shahidi, labda ukitangaza kipindi cha maombi ya uchaguzi. Kwa tunapoendelea kuzungumzia sifa za kiongozi, unaendelea kujichuja, niko hivi, niko hivi, Ipo hivi na vile na vile. Tuko pamoja? Kwa sizungumzie kitu kingine hizi siku nitakazosimama mbele yako ni sifa za viongozi. Na nazungumza sifa za kiongozi wa kiroho.